Ukiwa umejawa na furaha. So Yesu, ukiwa na furaha, shangilie kwa furaha kwa sababu Mungu ametenda mema. Angalia yale maneno Yesu anasema hapa. Ingieni mlangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, limidini jina lake. Asu Yesu. Yaani katika kule kuingia mahali hapa, katika kumsifu, uwe na mshukuru, unamshukuru kwa yale Mungu amekutendea. Najua kwamba nimegundua wazi watu wengi hawana shukrani. Asu Yesu. Sasa Mungu anahitaji tuwe na shukrani. Kama amekutendea kitu kidogo, mshukuru Mungu kile ambacho amekutendea. Wengine hata hapa ununuliwa nguo na wamezao wakaletewa, basi mama si hata uangalie nguo mwanzo umekaaje. Wengine hata kabla hajaangalia tu nakwambia, sasa ni nguo gani? Angalia nguo gani? Nguo gani? Sasa hii nguo hii ni kununulia mtu kama mimi vile nimekaa, hii nguo gani? Na shukrani. Mzee ameweza akafikiria kwamba wacha leo ni msurprise huyu bibi yangu angalau ajisikie yuko nyumbani, ajisikie kwamba kumbe pia namjali. Kumbe akiingia akileta anasema kwamba ni aina gani hii umeleta? Kwani hukuwa na nguo ambazo zina rangi nzuri? Sasa ameona kwamba hii ukivaa atabarikiwa. Wamama wengine wamekosa shukurani. Jifundishe kuwa na shukurani. Chochote ambacho utapewa, mshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho umepewa. Shukuru Mungu. Hata kama zawadi kadogo tu umeletewa, mwambie ni asante. Mungu akubariki. Aso Yesu. Sasa kama huna shukurani kwa mwanadamu, je, unaweza kuwa na shukurani kwa Mungu? Mwanadamu tu amekufanyia. Jana umesomeshwa kabisa mpaka umemaliza, una kazi, lakini ile siku moja angalau usurprise familia yako sema kwamba leo baba nimekuja kubariki na hiki, huwezi. Aso Yesu. Kwa hiyo tujifundishe kuwa na shukurani. Mungu anapenda mioyo ya watu ambayo imejawa na shukurani. Chochote kifanywa kama kidogo, asante, Mungu akubariki. Alafu unapokuja pia kanisani, unamwombea yule mtu ambaye akubariki. Baba, sikuwa na hivi, lakini nimeletewa sukari robo na ndugu fulani na dada fulani, ameniletea mfuko wa unga, amempatia shilingi 50, namkumbuka. Yaani unatoa shukrani ya kile ambacho umefanyiwa na mwenzako na kile ambacho umefanyiwa na Mungu. Lazima tujifundishe kuwa na moyo wa shukrani wakati tunapoingia ndani ya kanisa, tumwambie Bwana ni asante kwa kule umetutoa, umetutoa mbali, hatukuwa hivi tulivyo, umetupa uzima. Leo tumekuja mahali hapa tunasema Bwana ni asante. Sasa watu wengi wakija kanisani wanahesabu miti, hii ni jengo la mipita mingapi? Kumbe kuna pipe hapa juu, kwa sababu hawana cha kumwambia Mungu. Asu Yesu. Hawezi kumwambia Mungu. Lakini mwenye cha kumwambia Mungu, hata angalia hili jengo kama ni banda-banda, lakini moyo wake kutoka nyumbani umejawa na shukurani ya kwenda kuzungumza na Mungu. Sasa anapoingia mahali hapa, hata bila kupigiwa kinanda, tayari moyo wake yeye umejawa na shukurani, anatamani amwambie kitu Mungu. Lazima tuwe na moyo kama huo. Unapoingia tu katika lango, ujihisi kwamba mimi nina kitu cha kumwambia Mungu. Unapokuwa na kitu cha kumwambia Mungu, hutabaki kwa idol wakati watu wanamwabudu Mungu. Aso Yesu. Kwa sababu watu wengi wako idol. Si mimi niko hapo wanaona. Wengine wanahesabu, wengine wanakusana kusana, wengine wanatoa story, wengine hata yuko kwa WhatsApp, wengine yuko kwa Facebook na uko ibada. Aso Yesu. Kule kazi siku nyingine manager wetu unajua na namba zetu za simu. Sasa akaona kwamba hapa watu wako kazini lakini kila mmoja ako online. Kasema nitaweza. Kaleta tangazo. Kila mmoja akiingia kazini simu yake kwa geti. Imekuwaje hii? Kumbe tulipofuata akasema kwamba kila mmoja afanye kazi hapa yuko online. Na ikawa ni kweli.